Warembo mambo, sasa leo na vitu na mkombozi mmoja hivi wa wale wanaosumbuliwa na mgongo, jointi ambazo zinauma. Kuna hii hapa Quick Pain Relief inakusaidia sana. Hii hapa ni patch. Hizi ni patch. Unaona, unaweza kubandika sehemu yoyote. Unaweza kubandika mguuni, kama ni kiunoni. Kuna wale wanaosumbuliwa sana na mgongo, mgongo unamuuma sana, yeye nimeshakunywa pain killer. Sasa instead of kuendelea kumeza vitu, unajua kumeza meza sana dawa nazo si nzuri Especially dawa hizi. Tukiachana na supplement, dawa hizi inakuwa sio nzuri kumeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii hapa ni mkombozi, badala ya kumeza dawa hii hapa unaweka tu na inafanya kazi vizuri kabisa, inafanya kazi vizuri. Hii hapa unaweza kubandika muda wote, sehemu yoyote. Inafanya yani inatuliza kwa hapo hapo. Hata mimi hapa nimebandika kwa sababu nasumbuliwaga na mgongo kwa ajili ya operation. Nadhani wenye operation mnajua jinsi mgongo unavyokuwa unauma. Mgongo wa operation kiukweli hausikii dawa, kwa sababu uko kwenye uti wa mgongo na ile sindano iliingia kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo yani ile pale hata kama ufanye nini lazima itakupata tu. Hii hapa unabandika, unaweza ukabandika kwa masaa 12. Unaona? Kako hivi, ngoja ni sijui pakiti ambayo nilikuwa natumia. Unafanyaje? Kuna hii hapa. Hii ina jeli. Hii kuna zipo aina mbili. Kuna hii ambayo ina jeli. Ngoja nikuonyeshe. Hii hapa ina jeli. Zote nimeshatumia na naweza nikakwambia habari yake. Hii hapa iko na jeli. Na hii hapa. Yaani ukibandika tu unajisikia wabaridi, yani kana ubaridi fulani ambao unasikia kabisa unapenya, unapita mpaka kwenye nani? Mpaka kwenye ndani kabisa, yani unasikia maumivu hakuna. Kiukweli nilikuwa nahangaika kipindi sijajua tatizo lilikuwa ni nini. Nilikuwa nasingizia labda kitanda. Nilikuwa nasingizia labda nalala sana, au nilikuwa nasingizia mambo mengi tu, kwa sababu nikamwambia mbona nachukua sana supplement za nani za joint lakini sipati nani. Lakini nilivyoenda kwa mtaalamu akaniambia kwamba ni kwa sababu ya ile sindano hasa sisi kwenye uzazi wa muda mrefu, more than one child, inasumbua sana. Kwa hiyo hii hapa ni nzuri sana. Vile vile sio tu kwa wenye matatizo ya operation, mgongo kwamba kuuma, nimetarget hiyo kwa sababu wengi sana wanalia kwa sababu ya mgongo kuuma. Hii hapa ni mkombozi kiukweli. Haya, tukiachana na hivyo, hata mtu yoyote tu ambaye anakuwa anasumbuliwa na mgongo, anasumbuliwa na miguu inawaka moto, anasumbuliwa na nini, hii hapa ni mkombozi. Hii nimekwambia kama hii ni ya baridi. Ni jeli, yani iko ukibandika inakuwa kama bila baridi. Ina jeli jeli ndani yake. Hii. Alafu kuna hii hapa. Hii yenyewe ni kavu. Sijui kwa wapi ndio ifungua, ngoja kwanza niangalie ndio ifungua afu nikuoneshe, kwa sababu hii na hii hapa ni the same thing. Yes, nimeipata. Hii yenyewe ni kavu. Humu zinakuwepo pachi 6 kwa sababu hii ni kavu. Inawafaa sana sasa wale ambao unakuta anakimbia kwa muda mrefu wafanya mazoezi, au mtu yoyote ambaye labda umri umeenda. Hii ni nzuri sana. Yaani ni nzuri kwa rika lote, kwa mtu yoyote. Hii hapa yenyewe ni kavu. Unaona tofauti wake na hii ya jeli. Hii ya jeli iko kama nzito nzito. Alafu hii ni nyepesi. Hii, kwa hiyo unatoa hicho kikaratasi unajibandika. Jamani ni nzuri. Yaani hizi zote nimeshazitumia na najua jinsi gani zinavyofanya kazi kwa uharaka wake. Jamani ni nzuri. Hii ni nzuri kwa sababu inakucool, yani ile ule ubaridi unaingia ndani. Kwa hiyo kama unasikia kama mwili unawaka moto sehemu hizo, ukiweka hii hapa ni mkombozi wako, kwa sababu unasikia ghafla yani ushawekewa ka ice mule ndani, ndio unasikia jinsi inavyofanya kazi. Alafu hii hapa yenyewe ni ya moto. Yaani unasikia kama vile umeweka Vicks, kama umeweka Vicks vile, unajisikia inaingia mpaka ndani, unasikia kabisa inavuta inaingia mpaka ndani. Ni nzuri kwa kweli. Unabandua hapa, Unabandika. Haya, karibu weka oda kama utakuwa ni muhanga, weka oda yako. Nicheki kwa namba hizi hapo. Alafu hii hapa, hizi zinakuwa pachi ambazo ni hizi kavu, zinakuwa 12. Alafu kwenye hizi za nani, hizi nzito hizi zinakuwemo mbili tu. Hizi nzito zinakuwemo mbili. Kwa hiyo utachagua ni ipi unayotaka. Asanteni.